Wakati anasoma ametusomea aya raka ya pili katika Suratu Naba, mwisho akasema yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Yani mwanadamu siku hiyo atatazama kitu ambacho mwenyewe duniani alikitanguliza, yani alikifanya hapa duniani, atakiangalia kile kitu, matokeo yake kule, malipo yake, kisha yaona, atasema ya laitani kuntu turaba, laiti mimi ningekuwa mchanga, nisingekuwa mwanadamu. Na hapa ni baada ya wanyama, kusoma tafsiri ya Qur'an Ibn Kathir, baada ya hapo kwamba wale wanyama ambao duniani pia waliweza kubughudhiana, wanyama tu, mnyama mmoja mwenye maguvu akamfuata mwenzake akampiga pembe, kondoo mwenye maguvu akamfuata mwenzake akamvunja miguu. Wanyama nao pia watachukulia, watahukumiwa kwa maana ya namna ilivyofanyiana, lakini mwisho wa yote wale wanyama hawatahukumiwa kama sisi wanadamu kwamba ingia peponi ingia motoni. Mwisho ataambiwa tu haya, kuweni mchanga, patakuwa mchanga, manake hawana kuingizwa peponi wala wapi wala motoni. Lakini mwanadamu sasa yeye mwisho wake sasa ataingizwa peponi au wapi au motoni. Sasa atakapoangalia rundo la mambo yake alikuwa akifanya duniani, malipo yake pale, na hapa inaonekana kwamba ni malipo mabaya, atasema ya laitani kuntu turaba, bora mimi ningelikuwa nini, ni mchanga, mambo yakajishia hapa hapa. Kwa hiyo katika aya hizi ambazo zimesomwa, ndugu zangu, yatakiwa tujikumbushe kwamba duniani hapa tulipo tunapita, tusifanyiane dhulma, tusitukanane, tusiibiane, kwa sababu hata ukifanya mambo yako mema ukiwa na mabaya utakuwa muflis siku ya Kiyama, utafilisika kabisa. Wale uliowafanyia mabaya wale, itabidi ubaya wao wao upewe wewe, halafu mahala pako itakuwa ni pabaya, utasema ya laitani kuntu turaba. Siku moja Mtume aliuliza masahaba zake, atajiruna manil muflis, hebu niambieni masahaba zangu, ni nani mtu aliofilisika? Masahaba akasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu ambaye hana pesa, hana chochote yani. Huyo ndo alifilisika. Mwanzo alikuwa anazo, baadaye zikafanyaje? Zikamwishia. Huyo ndo muflis, na ndio kawaida ya tunavyotafsiri sisi. Mwanzo alikuwa mtu ana uwezo, pengine ana magari, ana vyombo baharini, mashua, ana minazi, sio na nini, ana mashamba, baadaye hana hata kimoja. Tunasema huyu nani? Ni muflis, amefilisika. Masahaba akajibu hivyo. Mtume akamwambia, mimi sikusudii mtu wa namna hiyo. Alifilisika katika umati wangu mimi, man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa yati wa qad shatama hadha wa dhalama hadha wa qadhafa hadha wa safaka dama hadha fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Alifilisika ni mtu ambaye siku ya kiyama atakuja ana thawabu zake, mashallah, aliswali swala zake anazo, alitoa zaka, alitoa sadaka, lakini anatujia siku ya kiyama mtu huyu ana rundo la matatizo. Anakuja kad dhalama hadha, amemdhulumu mtu fulani. Mtume ametaja pia dharaba hadha, amempiga huyu, wa qadhafa hadha, na amemsingizia huyu, labda jambo la zinaa amemsingizia huyu, amezini huyu, amefanya, amemsingizia. Kadhafa hadha, hana mashahidi wanne.
Kwa hiyo ukiangalia aliyotaja Mtume kwamba amekuja pale amedhulumu, amempiga mtu, amesingizia mtu machafu, ni kama mfano alikuwa anatoa. Asema fayutwa hadha min hasanatihi, huyu atapewa mema yake na huyu atapewa mema yake, kila mmoja manake atakuwa sasa analipa yale malipo. Asema yale malipo yake yule bwana, ile rundo la thawabu likimuishia sasa, na bado wale waliowadhulumu waliowatendea makosa wapo, wamepanga mstari, wanamdai, na huyu ashaishiwa na thawabu zake. Mtume anasema atakachofanyika hapa ni kuchukuliwa madhambi ya wale waliowakosea. Sasa madhambi yao sasa yarudishwe kwake, apewe yeye. Yeye alikuwa anatoa thawabu kuwalipa wale watu, sasa thawabu zimemuishia. Kwa hiyo atapewa dhambi za wale wapunguzie mzigo, kwa sababu pale moto upo, hakuna atakubali kuingia motoni. Moto nasubiri pale na pepo ipo. Kwa hiyo mambo yao mkihukumiana vizuri, mambo mkiyamkisha salama salimini, imma fil jannati wa imma fil nar, moja katika sehemu mbili hizo. Basi atapewa yale madhambi. Mtume anasema yakimwishia yale madhambi, yani atapewa yale madhambi, yale madhambi kishakuwa sasa ndio anapewa yeye. Kila mmoja, wewe bado ngapi? Mimi bado kama elfu ngapi hivi. Haya madhambi yake huyu ni kama kiasi kadhaa. Wewe si ngapi? Mimi alinidhulumu hivi na hivi. Haya basi madhambi yake kiasi kadhaa. Itakuwa sana rundu la madhambi, sababu zimemwishia. Huyu anakuwa sanaingizwa motoni. Mtume anasema thumma yuqdhafu fi nar, kisha hurushwa au hutupwa motoni. Asema Mtume huyu ndo aliofilisika. Kwa hiyo nataka tu nichukue fursa hii ya dakika 5 kama hivi kuwakumbusha tu ndugu zangu na mimi mwenyewe binafsi kwamba hapa duniani tunachokifanya kinarekodiwa, tutakiona wenyewe katika siku ya Kiyama kwa macho yetu. Kama ni mambo yako ni mabaya, utasema mwenyewe ya laitani kuntu turaba. Lakini kama itakuwa ni mema, kwa hiyo duniani ni bora wewe udhulumiwe kuliko kudhulumu. Si umenielewa? Sikubali kwamba labda watu wadhulumiwe, lakini kiutendaji ni bora udhulumiwe wewe, itakuwa kama umewekeza mbele ya Mola wako, kwa sababu dhulma ni haki yako wewe mwanadamu ulionyang'anywa, utaipata mbele ya Allah tabaraka wa taala, haipotei. Kwa ni bora udhulumiwe kuliko wewe ufanyeje? Udhulumu, kwa sababu siku ile ya kulipana ile hakuna fursa ya kutafuta thawabu tena. Hakuna fursa ya kujikomboa, bwana nitamlipaje huyu? Kule siku ile ya kiyama hakuna tena. Unatoa tu thawabu zako ulichokuwa nacho kibindoni ndio unatoa. Siku ambayo unahitajia thawabu kuliko kitu kingine chochote kile. Wataka thawabu ziongezeke angalau ingie wapi? Peponi. Ndio siku ambayo sasa huna cha kufanya, lazima utoe sasa umpe mwenzako. Kwa hiyo jamani, nawakumbusha hili jambo la msingi kwamba tunafanya nini? Usidhulumu, usiibe, usinyang'anye, usisingizie watu mambo mabaya, kwa sababu kuna siku ambayo unamnyang'anya, unamvunjia heshima yake, unamnyang'anya mali zake, kuna siku Allah atampa haki yake, kwa sababu Allah yeye ndo anasimamia haki za wanadamu wote. Al-Haq katika majina yake, sifa zake, Allah ni mwenye kutekeleza haki kwa waja wake. Al-Adil ni yeye mwenye, Allah ndio mwadilifu, amejisifu mwenyewe kwamba yeye ni mwadilifu. Kwa hiyo kila unavyoona wewe unadhulumiwa, usife moyo, ipo siku utakuja kufurahi. Kwa machache, Allah tujalie katika watu ambao wenye kusikiza maneno wakafuata yaliyokuwa mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.